Umeanza lini uchawi? Ulijua umeniweza. Umeweka vizindoko vyako vidogo na ndio maana nimeingia kiurahisi. Mimi ndio mimi, mchawi wa wachawi, mtoto mdogo lakini mzito gizani. Mimi sio mwepesi unavyofikiria. Wamekudanganya waganga zako, umenirudisha kwa bahati mbaya. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Umejichonja kuanzisha vita na mimi Feysal. Sasa leo unaenda kukulaza nje wewe pamoja na huyo mgeni wako. Umejifanya unachukua kitu cheupe rangi ya mtume, na ukikaa vibaya mimi ndio litentemera. Nachokifanya sasa, nitakugawanyisha we kushoto, huyu kulia, kisha huyu mgeni wako atakuwa mali yangu. Bangu bale bahe, bangu bale bahe, bangu bale. Huyu mtoto umevunja kiuno, umevunja kiuno.
Na somo ni mpaka najutia, sijui kwa nini kazaliwa, magumu wanapitia, asubuhi, usiku, mchana. Yeah, mwenye subira hakati tamaa, ujaribu tena, baba ana hasira, sumu imesambaa, atamani
Umeamkaje? Na vipi usiku wako wa jana ulikuwaje?
Umeamka salama. Na kuhusu usiku wangu wa jana, nimelala vizuri sana, tofauti na siku zote ambazo nalala humu ndani, hadi najihisi tofauti kabisa.
Vizuri, maana afya yako ni muhimu sana.
Vipi na wewe, umeendeleaje?
Mimi sijambo, japo nina maumivu bado, ila na imani nitakaa sawa.
Ah, hata mimi naamini hivyo, nitakaa sawa tu. Wewe amke.
yasiyokwisha, kukatishwa masomo eti kisa mshua rosto, siku mnene umepita kikomo, umfatie sigara maumivu, oh, maumivu, maumivu kwa kila maumivu yanamkuta yoyote ambaye yupo duniani. Maumivu, maumivu hayachagui umri, kabila.
Hivi vyombo umeacha au nani? Hebu shika. Shika. Muangalie kwanza. Uvivu tu.
Jamani, mmenionea wapi ba mdogo? Maana kuna issue tulikubaliana tufanye, sasa shangaa sijui kaingilia wapi naye.
Amelala.
Amelala?
Ndio.
Ba mdogo amelala hadi saa hizi? Mbona sio kawaida yake?
Mimi mwenyewe hata sijui.
Ngoja nikamwangalie kwanza.
Haya, kamwangalie. Wewe na vitakate hivi.
Kiuno chako. Kiuno chako.
Nani?
Bora.
Dodora. Unasemaje?
Mbona mpaka sasa hivi hujaamka?
Bwana, najisikia vibaya bwana.
Afu nikupeleke hospitali?
Sio hospitalini, nitakuwa sawa tu, nitakuwa vizuri. Sawa. Baadaye. Mtoto akijipunga kiuno nataka sizae mimi kweli.
Na somo ni mpaka.
Aniwewa.
Samahani ndugu yangu, nishazoea naingia tu.
Niambie.
Basi naona uwaridi ndani ndugu yangu, hilo rangi ya mtume.
Ah, rafiki yangu.
Sio utakundanganya mimi si.
Wachana, niambie.
Freshi. So poa baba. Vitu tukaongee nje kwanza.
Ah, sawa.
Ah, poa. Mwanangu sio poa. Ah, wewe bana. Hata kudanganya. Usitaki kuniambia ukweli umelala na yule mwanamke usiku mzima bila hujafanya kitu chochote.
Uweze mimi sifanye chochote.
Wewe sare sasa kwa mimi mwanao, mimi mshikaji wako. Wewe ufasi kumdanganya mimi.
Unajua nini? Nyie vijana mshazoea maisha ya kukaliwa. Naamini kabisa mwanaume akilala na mwanamke hivyo usiku kucha kuna kitu kitaendelea. Ila huwezi amini mimi sijamfanya kitu chochote yule dada. Nimetokea tu kumsaidia pale alipo anaumwa. Kwa nakaa kwa muda atakapojisikia vizuri basi ataenda kwake.
Ah, sababu mwanangu nakuamini. Nakubali sana. Sema nini? Nikimleta kitu kimoja. Kuja kukumbusha kuhusu ule mchongo wa zile barua. Unakumbuka vizuri.
Ah, ni kweli mwanangu, ni kweli. No, nilikuwa nishasahau kabisa yani. Kwa sasa mimi hapa nataka nifanye mchakato, nioge nikae sawa. Niandae barua yangu then nikupitie tupeleke.
Sawa, mimi nadhani unajua wapi kunipata. Muhimu sana ndugu yangu, fanya hivyo. Haina noma. Sema nini wewe? Lakini najua utakuwa umepata jiko ndugu yangu. Poa.
Mama yeye anasema ba mdogo yupo sawa. Nikajaribu kwenda kutaka kujua kwa sababu sio kawaida yake. Yule mwamba saa 12 kama amejikojolea na kwa kishaamka. Lakini kanikataza kuingia ndani. Lakini kila nikisikiliza mlangoni nasikia anakoroma tu, yani mtu kama mtu mwenye hali mbaya sana.
Yaani amekataa kukufungulia?
Eh. Nikamshauri labda tumpeleke hospitali, napo hataki, anasema atapona. Nikagundua kumbe huyu anaumwa.
Yaani ba mdogo kwa alivyokuwa muoga kuumwa yule, mpaka amekataa kwenda hospitali. Atakuwa na nini kwani?
Sijajua mtu na shemeji yake wanatuficha nini hapa katikati. Na kuna muda mwingine unaweza ukasema kwa sababu mjomba mzee wa viewers, mtu wa mabonye, unaweza ukapotezea, ila sio kawaida yake kabisa.
Ila ni kweli.
Lakini baba mdogo naye ujue hajapoa. Au itakuwa amefumaniwa yule, itakuwa amefumaniwa guest. Mdogo naye ujue hajapoa.
Sidhani lakini. Hiyo ni shida gani babu?
Na somo ni mpaka najutia, sijui kwa nini kazaliwa.
Hey. Hivi huyo Odemba ni babako mdogo kweli?
Umejuaje kama Odemba ni babangu mdogo ikiwa sijakutambulisha?
Nilimsikia usiku wa jana akiwa anakuita.
Oh. Ni kweli Odemba ni babangu mdogo, lakini ni mtu ambaye ananichukia sana. Ni katika hii nyumba mtu ambaye ananichukia kwa kiwango kikubwa. Yeah. Unajua nini? Nilikuwa na uwezo angehama tu kwenye hii nyumba. Baba, hakuna anayenipenda humu ndani zaidi ya mama peke yake. Na ndio hivyo, uwezo sina, siwezi kwenda kuishi sehemu. Ah, baadaye sasa mtoto.
Ah, sawa.
Ah.